Pilot Ashraf Mabodi Nursery School inawatangazia nafasi za masomo kwa mwaka 2024. Skuli ipo Bububu, ina mazingira mazuri na salama kwa ajili ya kusomea mtoto wako. Masomo yanayosomeshwa hisabu, art and craft, Kiswahili, science, dini, michezo, English na kompyuta, pamoja na kuwatengeneza wanafunzi kuwa wabunifu, kutafakari na kuwajenga kimaarifa zaidi. Masomo yote hayo yanasomeshwa na walimu waliobobea. School bus, yani usafiri wa kumchukua mwanao na kumrudisha, unapatikana. Wahi kujisajili, kwani skuli ina ofa kemkem kama vile ofa ya usajili kwa wanafunzi 20 wa mwanzo ni bure. Ofa nyingine, school bus pia ni bure kwa muda wa miezi 4 ya mwanzo tu. Kwa mawasiliano zaidi, simu namba 0777 00 33 00. Nyote munakaribishwa.
صلى عليك الله يا.
Wanawake wengi wamekuwa tatizo na wamekuwa wanachangia huu ukewenza wanaume kushindwa kwa vitimbi vyao. Kichwa kisipokuwa mashine cha mwanaume, mwanaume anaelemewa na jambo la ukewenza linaanza kuvuruga. Wako wake waliotangulia kuolewa, jazba na vurugu zao kubwa, kwamba aloingia hapa na hapa hakai, ataondoka, ataondoka. Na kweli atafanya figisu, mwenzie ataachwa na kitoto kichanga, na yeye mwenyewe pengine ni mdogo, ataenda kupata tabu. Lakini bibi mkubwa kila wakiingia wanawake anawatoa, anabakia, anajua huyu mwanaume ni wake wa kufa na kuzikana peke yake. Hilo la kwanza. Lakini pia upande wa pili wako chipukizi wanaoolewa, anakuja na makucha yote, makucha yote, lengo lake ni kumpiga vita yule mke aliyokuwepo mpaka aondoke. Yaani hisia yake anajua ameolewa yeye kwa sababu huyu mume kamchoka mkewe, sasa ataka mke mpya. Anakuja na dhana hiyo, na wakati sivyo. Na hapa ndo nataka nirekebishe hapa. Tena unamkuta bibi mdogo anasema, umenioa nini? Mtu hajamaliza mapenzi na mkewe afu anakuja kuoa watoto wa watu wengine. Kwani ufikiri mapenzi yalimalizika ndio maana ukaolewa? Hizi suu tafahumi leo nataka niziweke wazi kuhusiana na ndoa ya ukewenza. Siku zote watu wote wanaoana ambao ndoa yao itadumu, ukiona watu wameoana kuanzia usiku wa kwanza ni harusi. Nisikilize kwa umakini. Watu wamechumbiana bila ya tabu, wakaingia ndani ya ndoa. Hata yule bibi harusi ule usichana wake umeondoka bila mbiringe, bila vurugu, yani amani. Siku ya kwanza raha, siku ya pili raha. Huyu bwana kaoa, ana kazi yake, mambo yameenda uzuri. Basi hii ndoa iloanzia kwa furaha na amani, na hata ndoa yenyewe ilikuwa gharama kubwa, shamla shamla, imejulikana fulani kaolewa, katoa nuksi, katoa gundu nyumbani. Mara nyingi ndoa hizi hazidumu. No seats without seats. Hakuna raha isiyokuwa na shida. Ukiona raha kwa raha, hizi ndoa hazidumu. Fanya research, ndoa zilizofanyika kwa starehe kubwa, yani zimekaa ni mwaka. Lakini ile ndoa ambayo inaanza kwa changamoto ndani ya mwaka mzima, wa usiku wenyewe bibi harusi bwana harusi mwanze kutiana meno kwanza, vurugu, hamuelewani, magombano kidogo, mara mmeingia ndani ya ndoa, bibi harusi kaingia na kuumwa, au huyo mume ndo. Maanake kuna watu anaingia ndani ya ndoa anaingilia maradhi, anaumwa mpaka amesema akaolewa na sehemu yenye balaa. Yuko mtu mmoja zamani aliolewa mwanamke, baada ya kuolewa kaolewa na mumewe, wakaishi, mumewe akapata maradhi akafariki, akakaa eda. Ilipokwisha eda miezi 4 na siku 10, akaja mtu mwingine kuposa.
Watu wa Pemba wasema kuposha. Alipokuja kuposha, Shemakiri Mpemba huyo kacheka kama nini, lakini nusu Mpemba nusu Msambaa, unafanya mchezo wa nini? Alipokuja kuposa siku ya harusi, binti anamwambia baba yake, baba, mwambie huyo mume wangu mtarajiwa mimi ni chuo chake cha mwanzo leo. Baba akamwambia, ah, wewe utakuwaje chuo cha mwanzo? Wewe si uliolewa mume ukafariki? Ambia wewe mwambie tu hivi. Yule bwana harusi akamwambia, bwana, unaoa mwali, lilimshughulisha jambo hili. Mimi najua nakuja kuoa mjane. Sasa iweje huyu kafiliwa na mumeo ameishi miaka tele tena mwali? Lazima likushughulishe. Kuna ingilika, maana kuna watu hawana afya za kuingiliwa. Katika process za uchumba watu ili waliulize kisa cha kweli, yuko binti aliolewa na mumewe. Ndio maana nasema uchumba uwe na distance. Alipoolewa na mumewe, kufika yule mumewe akamwingilia mke wake, akafariki yule mwanamke. Alikuwa hana afya ya kuingiliwa kufanya tendo la ndoa. Lazima mambo yaweke wazi. Sasa anaweza kuingiliwa huyu bwana? Kufika usiku kamkuta mke wake ni bikra. Akasema, hebu nieleze ilikuwaje? Ambia naam, ile siku ya kwanza naolewa na marehemu mume wangu alidondokea maradhi tu, yale mambo hayakufanyika tena mpaka Mungu kachukua kiumbe chake ukaja kuniona. Huyu alikuwa mwanamke mwema, sio Shaddaq. Angekuwa ni Shaddaq mtaa mzima. Mimi sijawahi kuonja hayo mambo hayo. Na hata mimi zamani niliachaga bahati. Bahati ya mwenzio usilalie mlango wazi. Siku miongoni mwa siku yuko binti mmoja ya Kizanzibari, binti mweupe mzuri, mashallah mashallah mashallah, Baidha tasuru nadhirin. Lazima umalizie tasuru nadhirin. Ukiangalia unaelewa. Sasa nikamwambia shekhe, mimi nataka binti mwari. Akanambia shekhe, ni rafiki yangu, muoe huyu, muoe huyu mpwa wangu. Tumemwozesha ndugu, hawajawa na maelewano, wagombana kila leo. Basi binti sijui kafanywa nini bwana, akadai talaka, tukamnasimi nataka kuachwa. Basi akamwambia basi kwa sababu ni ndugu yako, binamu yako, mwachie talaka. Akamwacha. Akanambia shekhe, toto zuri hili, toto la dadangu bwana, oa wewe. Nikamwambia maalimu, mimi nina wivu, mtu mwenyewe kaachwa na kaka yake bwana, wakirudi nyumbani huko kila siku nitamwambia angalia na kaka yako bwana. Sasa unajua mtu akianza sasa, shekhe, tutafanya nini? Mstiri basi, akitaka kwenda Pemba utaenda naye. Nikamwambia hicho kibarua sasa bwana. Akaolewa pahala pengine. Alipoolewa pahala pengine kakutwa bikra ya. Vipi? Kumbe chanzo cha kudai talaka yule kaka hafanyi kazi. Akasema nilikuwa wapi mie jamani? Nilikuwa wapi? Lakini ndo haikuwa riski. Afu baadaye ambia shekhe, umeacha neema bwana. Nikamwambia uliyajua? Wewe unajua tunachotafuta, uliyajua? Haikuwa riski.
Pilot Ashraf Mabodi Nursery School inawatangazia nafasi za masomo kwa mwaka 2024. Skuli ipo Bububu, ina mazingira mazuri na salama kwa ajili ya kusomea mtoto wako. Masomo yanayosomeshwa hesabu, art and craft, Kiswahili, science, dini, michezo, English na kompyuta, pamoja na kuwatengeneza wanafunzi kuwa wabunifu, kutafakari na kuwajenga kimaarifa zaidi. Masomo yote hayo yanasomeshwa na walimu waliobobea. School bus, yani usafiri wa kumchukua mwanao na kumrudisha Unapatikana. Wahi kujisajili, kwani skuli ina ofa kemkem kama vile ofa ya usajili kwa wanafunzi 20 wa mwanzo ni bure. Ofa nyingine, school bus pia ni bure kwa muda wa miezi 4 ya mwanzo tu. Kwa mawasiliano zaidi, simu namba 0777 00 33 00. Nyote munakaribishwa.
صلى عليك الله.